Jonas Tiboroha, kwa za ndani ambazo mimi nimezipata kwamba Yanga kwenye akili za Yanga wameshamfukuza Pedro Gonçalves, ila hawataki wao kuvunja mkataba, wanataka kocha mwenyewe ndo wauvunje. Kuletewa kocha Molin, inaonekana kama Yanga wanataka mwenyewe kocha
Amwage manyanga.
Yanga. Kwako hii picha umeona?
Na inawezekana, ndio maana nimekuambia saa zile kwamba kwangu mimi ni kuleta matatizo na ukiwa professional, unasikia?
Ndio.
Ukiwa mtu ambaye unadai una mind professionalism kama mimi, ingetokea situation kama hiyo, mimi ningeandika mwenyewe barua ya kuresign, wala nisingeangalia.
Ndio. Huenda mwalimu Pedro pia kagundua hiyo kitu, najua kabisa wanataka wamemwingiza kwenye mtego, pengine mkataba unasema wakimfukuza wanatakiwa walipe pesa, akiresign anatakiwa yeye awalipe pesa. Sasa walichokifanya ni kuuminya ubongo wake uamue wenyewe kusema naumia naondoka, ili gharama zipungue. Unafikiri hiyo umeonaje kwa ndani yako?
Au aanzishe dialogue ya kuvunja mkataba amicably.
Ndio.
Ya, na mimi yani nakubaliana na wewe kwa sababu katika hali ya kawaida ya uweledi katika mchezo kilichofanyika hakiingii akilini kwamba ni right decision, sio right decision. Yanga wanajua, mimi najua, wewe unajua kwamba hiyo sio right decision. Huwezi kumletea mwalimu msaidizi ambaye hakumuomba. Maana yake ni kwamba nimekuona hutoshi, naomba unipishe. Hiyo ndo maana yake. Na umeshindwa kuniambia hivyo kwamba sitoshi, unaomba nikupishe. Kwa umeamua kumsogezea mtu ambaye actually ni surplus requirement.
Kwa hiyo tunaweza tukarudia maneno yako ambayo ulishawahi kusema kipindi cha nyuma kwamba tuna muda mchache sana wa kushuhudia kauli ya Yanga kuachana na Pedro Gonçalves kutokana na mazingira ambayo yanaendelea sasa hivi.
Exactly. Tuna muda mdogo sana wa kushuhudia hiyo decision. Na nakwambia decision itatokea endapo tu Pedro hakumuomba mwalimu. Lakini kama alimuomba hatosikia hiyo. Ila kama hakumuomba hiyo statement utaisikia kwa vyovyote vile, kwa sababu haiwezekani mwalimu mwenye kaliba ya yule afanyiwe vitu vya namna hiyo, sio sawa. Nilichotabiri mwanzoni wakati nani anakuja kocha Ndio kimetokea.
Ndio.
Natambua kuna baadhi ya wanayanga hawakunielewa nilivyosema vile. Watu wengine walisema kwamba labda mimi nafanya majungu, lakini wanashindwa kujua kwamba mimi ni mtaalamu. Na kwenye mambo ya kutengeneza program za mazoezi, waulize hata vijana waliopita vyuo vikuu watakwambia hayo ndo mambo yangu nayoyajua kuliko unayofikiria.
Ndio.
Kwa hiyo ninapoongelea kitu kinachohusu mwalimu na characteristics zake, nakuwa najua naongelea nini. Sio mtu nayeongea mpira kama shabiki au mtu nayeangalia mpira mtaani. Mimi naangalia mpira kisayansi na kielimu, sababu ndio elimu yangu. Nasikia?
Ndio.
Mimi ni sport scientist, na hayo mambo ya kumwangalia mwalimu na kujua na bao mchezaji nikajua kwamba yuko hivi yuko vile, ndio maisha yangu yote ambayo nimeishi kwa takriban miaka 27 sasa hivi tangu nimemaliza ligi yangu ya pili.
Bwana, karibu sana ndani ya Like Media, na kikubwa kama ambavyo unafahamu kuhusiana na mambo ya michezo mara nyingi inaendelea huku na kule, na vitu vingi vinakuwa vikizungumza, lakini kinachozungumza sasa hivi ni kuhusiana na klabu ya Young Africans. Kama ambavyo mshawahi kusikia kuhusiana na kulikuwa na tetesi za Yanga kuachana na kocha mkuu Pedro Gonçalves kutokana na matokeo ambayo yametokea, akiwa na sare 5 sana kwa upande wa Yanga, lakini 4 zikizalishwa na yeye mwenyewe Pedro Gonçalves. Sasa kama mtakuwa mnakumbuka, kuna kipindi nishawahi kuzungumza kuhusiana na wakati Yanga wakimtambulisha kwa maana ya Pedro Gonçalves, nikazungumza na Jonas Tiboroha. Huyu ni mmoja kati ya viongozi ambao wamepita pale Yanga kama katibu pia akipita pale Yanga na nyadhifa mbalimbali ambazo kazipitia. Nikataka kupata ushauri kuhusiana na yeye akiwa mwanachama Yanga, lakini ambaye pia kapita kama kiongozi wa Yanga. Alishawahi kusema kwamba alikuwa na mashaka kuhusiana na uwezo wa Pedro na kutokana na tabia ambayo ya kocha ambaye anafundisha timu za taifa, na alirifaa pia kuhusiana na kocha Romain Folz ambaye naye alishawahi kutilia mashaka kuhusiana na uwezo wake na vitu kama hivyo kutokana na rekodi hizo. Sasa niko naye kwenye line hapa ili niweze kuzungumza naye nipate maoni yake kuhusiana na Hali ilivyo sasa hivi ndani ya Yanga na kile kitu ambacho asha kukizungumza, lakini maamuzi ambao wamechukua Yanga kwa kumbakiza kocha huyo, lakini kumletea kocha msaidizi kwa maana ya Abdu Imidi Molin ambaye alikuwa kocha wa Azam baadaye kaja KMC, akawepo ndani ya Yanga kama kocha msaidizi, lakini baadaye wakamuondoa tena, wamemrudisha. Kiongozi Jonas Tiboroha, habari ya muda huu?
Njema njema Lugano, habari za Dar?
Tuko vizuri sana, nimesikia huko Dodoma. Vipi Dodoma, mnaendeleaje huko?
Hapa tunaendelea vizuri, tunajenga taifa, tunaenda vizuri.
Ndio. Sasa nimekutafuta na kumbuka tushaye kuzungumza kuhusiana na kocha Pedro Gonçalves. Tulikuwa tuna rifaa mara baada ya kufukuzwa kwa kocha ambaye alikuwa ni mtangulizi wake. Ukazungumza mengi kuhusiana na mtangulizi wake, lakini baadaye ukaja kuzungumza na wasiwasi wako kuhusiana na Pedro Gonçalves. Kile ambacho ulikizungumza Jonas Tiboroha ndio kitu ambacho sasa hivi kinaonekana. Kwa upande wako unalipi la kuzungumza?
Mimi nilikuwa nasubiri mwanzoni nilianza kusema Pedro ameni prove wrong kwa sababu ukiangalia numbers alizokuwa na accumulate Pedro kwenye baadhi ya mechi ilikuwa ni impressive. Anafunga magoli mengi, anacheza vizuri, very ruthless mbele ya goli, very defensive minded, anacheza fast, I mean, haraka na ni direct kwenye mchezo. Nikaona ni mtu ambaye kwa kweli ni promising. Huenda nilikosea, lakini nilisema acha nimpe muda na nitaona, kwa sababu unajua unapokuwa mwalimu kuna kitu unaita training program, unasikia?
Ndio.
Training program unaiplan, una implement, unaendelea kuevaluate na kureplan, una implement, una evaluate na una replan. Hivyo ndivyo mwalimu ambaye amezoea na vilabu anavyofanya. Wenzetu waliozoea kufundisha vilabu vya national team, programu zao mara nyingi huwa ni za muda mfupi, kwa sababu anaangalia na mara nyingi mambo ya fitness sio shughuli yao sana, kwa sababu wanakuwa na piki wachezaji ambao tayari wana fitness top na wanafanya vizuri kwenye vilabu vyao. Kwa hiyo hana variables nyingi za kuangalia anapokuwa ameassemble national team. Yeye anajaribu kuangalia ni namna gani hii fitness ya wachezaji walionayo wanaweza wakanipatia matokeo ndani ya mwezi mmoja na nusu unaokuja. Sio, nisikie?
Ndio.
Lakini unapokuwa kwenye klabu huongelei mwezi mmoja na nusu unaokuja, unaongelea miezi 6 mpaka 8 ya ligi. Sio, unanisikia?
Ndio.
Na sio ligi moja, ni mashindano mengi. Hili ndilo lilikuwa linanipa wasiwasi mimi kwa Gonçalves niliposikia anaingia Young Africans, kwa sababu hii process yeye hajazoea, sio maisha yake. Maisha yake yalikuwa ni kukaa na vilabu kwa muda, I mean, timu kwa muda mfupi, anapata matokeo, anaondoka. Na kweli hali inaanza kuonekana. Kwa mfano, ukijaribu kuiangalia Young Africans wanavyocheza sasa hivi, ni timu ambayo haibadiliki kimchezo. Umeelewa?
Ndio.
Unajua kwa nini haibadiliki sasa hivi?
Ndio.
Kwa sababu mambo ilikuwa wakiyafanya wakati kama yanaonekana kama mabadiliko, sasa hivi watu wana mbinu zake zote. Na kwa sababu huyu mwalimu ni mwalimu ambaye hana uzoefu wa kufundisha vilabu isipokuwa national teams, na sasa hivi ana hii team kwa zaidi ya miezi 3, true color yake inaanza kuonekana.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Anaweza akawa ni very good coach tactically, anaweza akawa very good coach, lakini progression ya training period, hiyo ndio tatizo la walimu wa namna hiyo. Kwa hiyo ndicho nilichokuongea na wewe kipindi kile Mr. Lugano, na nadhani unakiona, na ndio maana hata jana juzi niliposikia kwamba Young Africans wamemuondoa, wamemletea Maulini aje kumsaidia, sikushangaa, japokuwa pia niliuliza kwa nini Maulini.
Ndio. Ndio.
Nilitegemea labda wangeweza ku nominate mwalimu mwingine ambaye labda ni very ana proven record kama assistant nzuri, ambaye kwa sababu Maulini, tatizo ninaloliona mimi ni mwalimu ambaye tayari alishakuwa ameshaaminiwa na baadhi ya vilabu, na kama unakumbuka kuna kipindi alikaa Yanga, alikaa na timu, leo huyu namleta tena pale kuwa msaidizi, anaweza akaja na sensa akasema kwa nini simpe timu?
Ndio. Ya. Ndio. Ndio.
Sio, unanisikia?
Ndio.
Kwa hiyo watu wanaweza wakafikiri kwamba ameleta mtu, lakini ni bomu ambayo alitengeneza ndani kwa ndani.
Ndio.
Kwa mimi sikuona kama kwa na haja ya kufanya hicho. Zaidi ninachokiona pia ni maandalizi ya kumuondoa bila yeye kulalamika sana, kwa sababu mwisho wa siku wanaweza wakakaa chini wakafanya evaluation wakaona when we had you ulifanya hivi, with this guy tumefanikiwa hiki. So nielewa nachokwambia?
Ndio.
Na hiyo kwangu mimi ni summary ya kuevaluate na kukwambia kwamba hututoshi, tuache. Lakini all in all ninachokisema, nilichotabiri mwanzoni wakati nani anakuja Gonçalves, ndio kimetokea.
Ndio.
Natambua kuna baadhi ya wanayanga hawakunielewa nilivyosema vile. Watu wengine walisema kwamba labda mimi nafanya majungu, lakini wanashindwa kujua kwamba mimi ni mtaalamu. Na kwenye mambo ya kutengeneza program za mazoezi, waulize hata vijana waliopita vyuo vikuu watakwambia hayo ndo mambo yangu nayoyajua kuliko unayofikiria.
Ndio.
Kwa hiyo ninapoongelea kitu kinachohusu mwalimu na characteristics zake, nakuwa najua naongelea nini, na nilitamani sana Watanzania wananielewa kwenye hicho, lakini bahati mbaya sana watu ni wagumu kuamini, na inapotokea situation kama hiyo ndo wanakumbuka kwamba huyu mtu alisema kitu fulani, sasa it's time now to tell us kwa nini alisema vile. Lakini Lugano nishakwambia kuanzia mapema, sio?
Ndio.
Na najua hata kwenye page yako siku hiyo post vile, kuna baadhi ya watu walikuonyesha kwamba ni very unpopular statement niliyofanya, sio?
Yes, kabisa.
Lakini ukweli umeonekana uko wazi. Katika strategy ya kuchagua wachezaji au coach, consistency ni kitu unatakiwa kukiangalia, lakini history ya mtu unatakiwa pia kuiangalia, na lazima pia uweze kucompare characteristics za watu wenye historia mbili tofauti, na uweze kuchagua ni yupi ambaye anaweza kanisaidia mimi. Sio, unanielewa?
Ndio.
Kwangu mimi nikiletewa kocha ambaye amezoea kucheza na vilabu na kocha wa national teams pekee, mimi namwacha. Wakati alikuwa mfano wa Martin Lowe, sio?
Yes.
Umeshamfuatilia Martin Lowe?
Yeah, namkumbuka.
Vilabu hawezi kutoboa hata wiki tatu kwenye vilabu, japokuwa amefanya kazi nzuri sana na Ujerumani.
Ndio.
Umenisikia?
Ndio.
Kwa hiyo ni rahisi sana kwa mwalimu aliyekuwa kwenye vilabu kuja national team kuliko mwalimu aliyezoea national team kwenda kwenye vilabu. Sio kazi rahisi sana.
Kondo hicho bado ambacho mpaka sasa hivi bado kinamsumbua sana Pedro Gonçalves.
Hawezi kufuatilia program kwa muda mrefu, lakini kama wanaweza wakampiga Young Africans wakampa muda, labda na mtu aliyemleta Molin wasaidiane, anaweza kakopa, kwa sababu sometimes unatakiwa kulearn vitu ambavyo wewe ulikuwa huifuatilii sana kwa sababu ya aina ya tenure uliyokuwa nayo. Tenure yako ulionayo ni national team coach. Kazi kubwa unayokuwa unaifanya ni kuzunguka na kuangalia wachezaji wazuri kama Gamondi, unamwona sasa hivi hana shida, anachukua wachezaji.
Ndio.
Wewe unaweza kumtengeneza mchezaji fitness kwa siku 5 ukampeleka kucheza mechi.
Haiwezekani.
Principle za mazoezi hazituambii hivyo.
Ndio.
Lakini Gamondi atakuwa successful kwa sababu gani? Anaangalia wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye vilabu vyao, anakusanya hata national team kwa siku 5, anapiga mechi zake 2, anapata matokeo, anawaacha warudi kwenye vilabu vyao. Lakini hiyo trend ukireverse, ukamleta mtu aliyezoea hizo mechi ukampeleka kwenye vilabu, ndugu yangu, utapata shida.
Ndio.
Kwa hiyo nitarajia kwamba tu wanapokuwa wanatafuta coaches waje wajaribu kuangalia history za walimu wao. Mwalimu anaweza kuwa mzuri sana. Yes, ana track record nzuri, national team ya Angola, national team ya Portugal vijana, national team ukiangalia zote national team, national team, national team, national team. Sasa mtu kama huyo hakusaidii sana kama club, to be honest. Huo ndio ulikuwa mwanzo na ilikuwa ni analysis yangu ya kwanza, na nilisema nina wasiwasi. Sikumkataa mwanzoni, au sio?
Ndio.
Nilisema nina wasiwasi na wasiwasi wangu umeonekana.
Lakini wengi ambao pengine Dr. Jonas Benedict Tiboroha inawezekana wakufahamu kwa kazi ambayo unafanya. Mimi naye kufahamu pengine watu niwaambie kwamba wewe ni mkufunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hasa katika kitivo cha michezo. Labda watu ungewaeleza kwamba mtu anaongea ni mtaalamu na sio mtu ambaye kaokotwa tu na Lugano Israel.
Ni kweli sijaokotwa na Lugano Israel. Labda pia ni kurekebisha, tujaonana siku nyingi sana mjini.
Ndio.
Lugano na mwaka mmoja karibu na miezi 4 sasa hivi siko Dar es Salaam tena.
Okay.
Mimi sasa hivi ni mkuu wa chuo cha maendeleo ya michezo Malya.
Chuo ambacho uko chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Okay.
Kwa hiyo ni kweli kama unavyosema, mimi sio mtu nayeongea mpira kama shabiki au mtu nayeangalia mpira mtaani. Mimi naangalia mpira kisayansi na kielimu, sababu ndio elimu yangu. Nasikia mimi ni sport scientist, na hayo mambo ya kumwangalia mwalimu na kujua na au mchezaji nikajua kwamba yuko hivi yuko vile, ndio maisha yangu yote ambayo nimeishi kwa takriban miaka 27 sasa hivi tangu nimemaliza degree yangu ya pili ya uzamili kwenye eneo la sport science na baadaye nikafanya PhD.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo navifahamu.
Sawa. Ndio.
Nikiongea kitu huwa sibahatishi, mara nyingi huwa nakuwa mkweli na watu unajua wengi hawapendi kusikia ukweli kwa sababu wako mbali na tasnia.
Kabisa.
Unanielewa?
Ndio.
Tasnia yetu inahitaji vitu vya namna hiyo, watu wavidadavue kwa uweledi, lakini ukileta uswahili matokeo yake ndo haya.
Ndio. Sasa kwa kumalizia, tunaona kuna majeruhi mengi sana ndani ya klabu ya Yanga. Kwa picha ambayo umefuatilia, unafikiri majeruhi hayo yanatokana na nini?
Ndio. Kwanza ni adaptation ya training. Sasa nataka nikupe sayansi, sawa?
Ndio. Ndio.
Hiyo ni adaptation ya training ambayo wachezaji wa Yanga wamekuwa accustomed nayo. Ni wachezaji ambao japokuwa kwa load waliocheza hizi mechi, walicheza mechi 7 au 8 katika siku 21, siku 14.
Ndio, ni kweli.
Kwa kawaida hizo sio mechi nyingi, lakini kwa sababu ya aina ya training ambayo wanaifanya, nilihojiwa na mtu mmoja, sikumbuki ni chombo gani, kama ni EFM au Clouds, nikasema unapoona wachezaji wengi wanaumia kwenye timu, jaribu kuuliza swali la ni nani anayewa adapt wachezaji hao.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Hilo ndio tatizo ambalo limewakuta pale. Kwa hiyo unapokuwa na mtu ambaye hajui atumie load ya namna gani, hajui afanye progression ya namna gani ili kuleta tija kwa wachezaji wake in terms of fitness, haya ndiyo mambo tunayoyaona. Mpira wa sasa hivi ni science, lazima ujue una load mchezaji kwa kiasi gani, kwa frequency ya namna gani, kwa time gani, kwa repetition za kiasi gani, umenielewa?
Ndio.
Na baada ya hapo lazima ujue una alternate mazoezi yako ya namna gani, kwa kuzingatia hizo load na intensity za hayo mazoezi. Na baada ya hapo lazima utuambie wachezaji wako wana recover namna gani. Unajua namna ya kurecover, eh?
Ndio.
Kwamba nimetoka kucheza na kwenda kupumzika ili kesho nije nicheze tena.
Yeah. Kulala kwenye PC.
Haya ni mambo kulala, kupumzika, kula, kunywa, unakunywa nini, unakula nini.
Ndio.
Haya ndiyo mambo ambayo unatakiwa kuyafanya kama mtaalamu uliyekabidhiwa timu kama fitness coach.
Yes.
Sasa fitness coaching sio taaluma ya kila mtu. Kuna watu wanaangalia hata kwenye majimu wanakaa wanasumbua watu tu, wanafikiri kwamba wanawalodi wachezaji, kumbe unawazingua tu. Eventually huko huwasaidii. Na tunaona wachezaji wanaofanya mazoezi yao wanarusha kwenye majimu, ukiwaangalia hamna chochote wanacho benefit kule, kwa sababu kwanza wanafanya mazoezi ambayo sio specific na mchezo wa soka, unasikia?
Ndio. Ndio.
Na unapotaka kujua lazima ujue soka inachezwa namna gani ili uweze kuplan program ya mazoezi ambayo inaendana na soka. Soka intensity yake inakuwa iko namna gani, program mazoezi yanayoendana na intensity ya soka. Sawa.
Ndio.
Recovery za mchezaji wa soka inatakiwa ziende namna gani ili uhakikishe kwamba mchezaji akiwa amechoka leo, kesho awe na uwezo wa kucheza na akupe situation ile ile.
Ndio.
Ligi yetu ya Tanzania bado ndogo sana kulalamika kwamba hizi mechi 7 zilikuwa ni nyingi, japokuwa yes, ukilinganisha na watu wanaocheza nao, kwa sababu walikuwa hawana games, wamepumzika, bado utalalamika, utasema kwamba labda timu yetu ilikuwa imepewa mechi mengi sana na vitu kama hivyo na nini, lakini kimsingi bado again tunarudi kule nyuma kwamba fitness level ya wachezaji wetu sio nzuri. Na hii fitness level unataka kujua kama haikuwa nzuri, angalia hata kwenye mashindano ya Afrika, Young Africans imeconcede magoli ya maana, yani ya kubadilisha matokeo dakika za mwisho.
Ndio.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Unafikiri kwa sababu gani?
Ni kwa sababu wanakuwa
Na Young Africans ulikuwa ukiangalia ukicheza dakika za mwisho walikuwa na wote wanarudi nyuma kwa sababu hawawezi tena kutembea mbele. Na maana hiyo wanatoa, tumefungwa goli namna na FAR Rabat, tumefungwa namna na National Ahly.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Kwangu mimi nikiangalia pale nasema kuna tatizo fulani fulani. Ningechukua vifaa vyangu nikaenda pale nikawapima wachezaji, nikaangalia parameters zao, nikakompare na wachezaji wenye level yao kwenye mashindano ya level yao, nikaangalia parameters zao, lazima ningekuta Young Africans wako chini. Sasa matokeo yake nini? Fitness coach. Lazima klabu kubwa kama Yanga na Yasa iwe very smart kwenye kuangalia mambo hayo, itafute fitness coaches ambao wana correspond na mahitaji ya timu.
Kwa hiyo inawezekana tukawa tunamlaumu Pedro Gonçalves, kumbe shida inawezekana ikawa ni
Ina mambo mengi, wa viungo, ina mambo mengi, unasikia?
wa viungo. Ndio.
Ina mambo mengi, lakini mwisho wa siku Pedro Gonçalves pia analo jukumu la kumwambia mwalimu wa mazoezi, nataka vitu gani vifanyike.
Okay.
Unanisikia?
Ndio.
Nataka vifanyike vitu gani? Unanisikia?
Ndio.
Watu waliofanya nao kazi Young Africans wanajua nilikuwa nafanya nini kwa makocha wangu. Maana mimi nilikuwa nakaa nao tuna discuss na mchallenge, namwambia vitu hivi na hivi.
Ndio.
Na kama una kumbukumbu, wakati wakampa kampa tena, watu walikuwa wanakimbia viwanjani, wanapigwa 8 dakika za mwisho, kwa sababu timu ilikuwa iko vizuri, inafanya mazoezi ya maana under my watch.
Ndio.
Mimi sio tu ni kiongozi, lakini mtu anajua sana ya mpira.
Ndio.
Yeah. Naona mkuu.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo ndo mambo kama hayo bwana.
Kwa hiyo hapo tiba ya Yanga sasa wanambakiza Pedro Gonçalves. Uone kama kuna mgogoro ambao unaenda kutengenezwa ambao huenda wao wakaona kama wanatibu, kumbe wanaenda kutia magonjwa mengine. Mfano unampa kocha mkuu unamletea kocha msaidizi ambaye unamwambia yeye unamwambia kwamba huyu ndo anakuja kuitengeneza falsafa ya timu, na wewe kocha mkuu maanake ulishindwa kutengeneza falsafa ya timu, timu ilipata matokeo hafifu.
Ambaye hamuhitaji.
Uone kama kuna mgogoro unatengenezwa kati ya kocha mkuu pamoja na kocha msaidizi. Matokeo yakipatikana atashangilia kocha msaidizi kama ndo kaleta tiba, na kocha mkuu inawezekana akaona kama amedharauliwa au kuna kitu kingine kimejificha kwenye hiki, au Yanga anataka kumuondoa kwa staili tofauti kocha Pedro Gonçalves.
Niliongea mambo hayo juzi, kuna mtu alinihoji ambaye nilikuwa nakuambia kwamba tuliojiana naye.
Ndio.
Nikamwambia mimi kitu ninachokiona kwa Young Africans ilichokifanya, unakiangalia katika picha zifuatazo. Namba moja, endapo Pedro Gonçalves mwenyewe ndo ameomba msaada huo, sina tatizo. Lakini kama Pedro Gonçalves hajaomba msaada huo, Gonçalves hajaomba msaada huo wa kuletewa another first team coach, kwangu mimi hiyo ni problem created in a very systematic manner.
Ndio.
Na hiyo problem itaicost Yanga big, big time, kwa sababu coach anaweza akaamua kuplay decoy. Unajua maana ya decoy, eh?
Na
Anafanya majukumu, anajiweka kwenye majukumu ambayo kimsingi hayafanyi.
ndio.
Anaweza kujifanya ni kocha, lakini majukumu yale hayafanyi, na anakuachia wewe ambaye unafundisha timu uende kuchemka.
Au.
Lakini namba mbili, na hii nimeshaiona. Namba mbili, unaweza kuwa na mwalimu kama huyo akasimama pembeni akaangalia mambo yanayofanywa. Utakapokuwa unafanya evaluation wakati wa mechi, atakayeongea ni mwalimu mkuu, sio?
Ndio.
Yeye ataleta kitu tofauti na kile ambacho mwalimu msaidizi alikuwa anafundisha. Wewe ndiye mliomleta.
Okay.
Napoteza game ya kwanza, kwambia kabla mjamleta au mimi nilikuwa sijapoteza mechi. Nimemleta huyu jamaa, ameleta confusion, tumepoteza mechi. Kwa hiyo mimi nasema it's both yes or no. Kama Gonçalves alimuomba huyo mwalimu, hakutokuwa na shida. Lakini kama Gonçalves hakumuomba huyo mwalimu, mimi naona kuna problem. Na nilimalizia kusema pia Yanga ni timu kubwa, lazima iwe na ambition na vitu vikubwa. Naomba hii statement watu wakae chini waijadili. Yanga ni timu kubwa, lazima iwe na ambition na vitu vikubwa.
Ndio.
Ifike wakati sasa Yanga walete real coaches. Yanga ina wachezaji wakubwa sana kwenye ile timu. Na unataka kujua kwamba Yanga ina wachezaji wakubwa, angalia contribution ya wachezaji wa Yanga kwenye national team, utajua.
Ndio.
Au sio?
Kabisa.
Na kama ina wachezaji wakubwa namna hiyo, huu sio muda wa kuwaletea coaches mediocre ambao wanakuja kuiharibu timu.
Ndio.
Kimsingi mwaka huu timu haija perform to that level, japokuwa inafunga magoli mengi.
Tumeizoea miaka miwili mitatu iliyopita, this time hapana. Inacheza, tukikutana na weak side tunapiga vizuri, lakini ukikutana na strong side inakuwa ni tatizo. Sasa mimi nadhani ni wakati wa viongozi wetu wakae chini wajiulize, waone wanataka kuachieve nini, na kama wanataka kuachieve kitu basi wanatakiwa wawe responsive. Hiki ndio kitu ninachoshauri.
Kwa za ndani Jonas Tiboroha, kwa za ndani ambazo mimi nimezipata kwamba Yanga kwenye akili za Yanga wameshamfukuza Pedro Gonçalves, ila hawataki wao kuvunja mkataba, wanataka kocha mwenyewe ndo wauvunje. Kuletewa kocha Miloud, kumletea Molin, inaonekana kama Yanga wanataka mwenyewe kocha
Amwage manyanga.
Yanga. Kwako hii picha umeona?
Na inawezekana, ndio maana nimekuambia saa zile kwamba kwangu mimi ni kuleta matatizo na ukiwa professional, unasikia?
Ndio.
Ukiwa mtu ambaye unadai una mind professionalism kama mimi, ingetokea situation kama hiyo, mimi ningeandika mwenyewe barua ya kuresign.
Ndio. Na huenda mwalimu
Wala nisingeangalia.
Huenda mwalimu Pedro pia kagundua hiyo kitu, najua kabisa wanataka wamemwingiza kwenye mtego, pengine mkataba unasema wakimfukuza wanatakiwa walipe pesa, akiresign anatakiwa yeye awalipe pesa. Sasa walichokifanya ni kuuminya ubongo wake uamue wenyewe kusema naumia naondoka, ili gharama zipungue. Unafikiri hiyo umeonaje kwa ndani yako?
Au aanzishe dialogue ya kuvunja mkataba amicably.
Ndio.
Ya, na mimi yani nakubaliana na wewe kwa sababu katika hali ya kawaida ya uweledi katika michezo kilichofanyika hakiingii akilini kwamba ni right decision, sio right decision. Yanga wanajua, mimi najua, wewe unajua kwamba hiyo sio right decision. Huwezi kumletea mwalimu msaidizi ambaye hakumuomba. Maana yake ni kwamba nimekuona hutoshi, naomba unipishe. Hiyo ndo maana yake. Na umeshindwa kuniambia hivyo kwamba sitoshi, unaomba nikupishe. Kwa hiyo umeamua kumsogezea mtu ambaye actually ni surplus requirement.
Kwa hiyo tunaweza tukarudia maneno yako ambayo ulishawahi kusema kipindi cha nyuma kwamba tuna muda mchache sana wa kushuhudia kauli ya Yanga kuachana na Pedro Gonçalves kutokana na mazingira ambayo yanaendelea sasa hivi.
Exactly. Tuna muda mdogo sana wa kushuhudia hiyo decision. Na nakwambia decision itatokea endapo tu Pedro hakumuomba yule mwalimu. Lakini kama alimuomba hatosikia hiyo. Ila kama hakumuomba hiyo statement utaisikia kwa vyovyote vile, kwa sababu haiwezekani mwalimu mwenye kaliba ya yule afanyiwe vitu vya namna hiyo, sio sawa.
Jonas Tiboroha, tumeongea mambo mengi sana. Mimi nikushukuru sana. Kama una chochote cha kumalizia?
No, mimi niwaombe Yanga wawe calm. We have got very good team. Kwa hiyo sioni sababu kwa nini wana panic, lakini all in all pia niwapongeze kwa sababu walikuwa na very difficult fixture ambayo hawajawahi kuizoea kwa muda mrefu kuchezwa namna hiyo, na wamepull through. Ndio maana mimi kwangu nilikuwa nafikiri kwamba baada ya hii fixture wangekaa chini wakafanya evaluation, wakampa mwalimu muda waweze kuona kile anachokifanya, lakini kwa sababu wao wenyewe mbona wamegundua kitu ambacho watu wengi tulikuwa tunaweza suspect mwanzo, wameamua kufanya hivyo. Sasa mimi nasemaga kitu, heri shari kuliko nusu shari. Unasikia?
Unamaanisha nini hapo?
Ni afadhali wangemuondoa kuliko kumfanyia waliofanya. Hiyo ni kuleta nusu shari, lakini impact yake inaweza kuwa kubwa sana kwa.
Okay.
Yeah.
Basi nikushukuru sana Jonas Tiboroha, mtaalamu wa masuala ya michezo kwa chuo cha michezo kutoka
Maendeleo ya michezo. Asante sana.
Asante sana.